Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine Grand Lac 1 TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV is the sound of news. Tuna habari kutoka huko jiji la Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mkoa wa Sud Kivu. Ikumbukwe takriban wiki 2 zilizopita palikuwepo maandamano. Palikuwepo maandamano ya hali ya juu, maandamano ambayo haijawahi kushuhudiwa Uvira. Yaani Uvira ilisimama kidete, Uvira ilisimama kama mtu mmoja, hamna cha ukabila, hamna cha nini wala cha nini. Kwa nini? Kwa kupinga mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Gasita. Ikumbukwe Gasita huyu aliwahi kuteuliwa kuongoza Sud Kivu, komanda wa 33e region militaire. Ndiye huyu aliyeangusha Goma, ndiye huyu aliyeangusha Uvira. Wenzie wote ambao walikuwa nao wakaenda Kinshasa wakafungwa, yeye wakamwacha. Wanasema wewe umeweza, teremka tena Uvira, kwa sababu Uvira inashindikana, uende iangusha kwenye mikono ya waasi. Si wanajuana? Kwenye FARDC kuna wasaliti wengi sana. Ukienda kwenye magereza, machifu wa FARDC wako ndani. Machifu wa FARDC wako wamefungwa kwa sababu ya usaliti. Wanapana mamunition, wanapana chakula cha wanajeshi, wanapana pesa ya wanajeshi. Watu wengi sana, tena wale wakubwa wakubwa wako ndani. Usaliti umejaa kwenye uongozi wa kijeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC. Sasa basi waliteua mkuu huyo kuja kuongoza tena Uvira ili angushe Uvira katika mikono ya waasi. Wananchi wameona mapema sana, wamesimama kwa umoja, kwa nguvu. Ukumbukwe Uvira siku 7 hapajafunguliwa duka, wiki nzima duka haijafunguliwa, biashara havijalema. Wanafanya maandamano yao ya amani kupinga mkuu wa kijeshi, lakini kule juu unasikia yule msemaji wa kijeshi, tunamuunga mkono. Unamuunga mkono nani? Utaunga mkono mtu ambaye hapendwi na raia? Unaunga mtu mkono ambaye anapendwa na raia. Usiende kuunga mkono mtu ambaye anapendwa na raia, hatatumika na wanani? Pale anaenda kutumikia raia. Sasa wewe muunga mkono kama nani? Ujue cheo ni zamana. Leo unaweza kuwa unaongea, kesho haupo. Fanya mazuri ili watoto wako wakumbukwe baadaye unapofariki, ili watu wakukumbuke, kwa sababu ukishafanya mabaya watoto wako watakuwa na wanashotoa shotoa kividole, au ule si mtoto wa fulani, ule si mtoto wa fulani, baba yake alipewa uongozi alifanya nini? Naona kumbukwa kumazuri. Hata kama una mabaya yako huko mwanadamu, kuna mapungufu, ila fanya mambo mazuri ili wananchi wakukumbuke siku moja utakapofariki. Basi maandamano hayo yalifanyika Uvira wiki moja. Kweli wananchi wakasimama, mkuu wa kijeshi akapingwa, akaondoka zake Kinshasa. Pakabaki ule mkuu ambaye alikuwa anasimamia. Kumbe walikuwa wameshafanya plan, kulikuwa plan tayari, walikuwa wameshajitayarisha. Hiyo jamaa hakuje, ule mzalendo ambaye yuko pale wa kijeshi, kwa sababu kwenye wanajeshi wa FARDC kuna wazalendo na wananchi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wote ni wazalendo. Uzalendo sio kukamata bunduki tu, a. Yaani mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake. Patriot ndiyo uzalendo. Wanakuambia uzalendo kwanza kabla ya kila kitu. Uzalendo kwanza kabla ya kila kitu.
Kama uko mzalendo hakuna kitu kinaweza kuendeka. Kama ni kwenye shule uzalendo, kwenye uganga uzalendo, kwenye sehemu zote uzalendo kwanza. Uwe kwanza mzalendo ndiyo utaweza mambo yote ya nchi. Kama uko mzalendo hakuna chochote. Walikuwa wameshapanga plan, huyo jamaa afike baada ya wiki moja hakufe, wamuke hiyo sumu, ule Gasita asimamie ndio chief command. Sasa plani yao imeshindwa, imeshindwa. Jamaa kaondoka, huku walikuwa wameshakoroga mambo yao. Ule chifu pale akaanguka ghafla, akakufa ghafla. Unasikia yeye amekufa na AVC. Askari kama ule jemadari, kazi yake ni kusimama, kazi yake ni kufanya mambo ya sijui niseme nini. Eti AVC ya wapi? Umenisikia siku gani aliwahi kuumwa nani hiyo AVC? Watu wamejua, watu wameona plani yenu ambayo mlikuwa mmeshapanga. Ilikuwa inabidi hapo mfanye mambo yenu, baada ya hapo mje kuzingizia wazalendo eti ndio wamemuua. Ila kimewalamba. Kimewalamba. Watu wanaona wale walider ambao wanapigania nchi kwa amani, kwa uhuru na kwa ukweli, ndiyo mnataka mmalize. Hamtaweza kuwamaliza. Hamtawamaliza. Watu ni wengi sana ambao wanatetea nchi yao. Watu ni wengi sana ambao wanapenda nchi yao kwa roho moja. Wasaliti ni wachache tu, wanajificha ficha nyuma ya mgongo. Basi ndio hivyo, mkuu wa kijeshi wa 33e Region Militaire alifariki, na hivi kumekuja mwingine amekuja kumgomboa. Picha yake ndio hiyo hapo mnaiona. Huyu naye ni mzalendo kwa sababu aliwahi kuongoza Uvira takriban mwaka 2021, 2011, 2021 aliwahi kuwepo Uvira, kuongoza Uvira kwenye kikosi cha Sokola 2. Basi wazalendo wamekubali ujio wake na wamemtakia kila laheri ili waungane mkono kwa kupiga adui hadi kumfikisha mahali alipotoka. Wandugu zangu, tusifichane. Tusifichane wandugu zangu wa Afrika, wandugu zangu wa Kongomani. Huyu muasi hana nguvu. Muasi hana nguvu. Wazalendo wakipata munition, wakipata chakula, bila hata hiyo hela yao ya kupokea kwenye mwezi, wapewe tu munition na chakula basi. Hizi sehemu hapa hawawezi kutenir hata wiki kwako kwenye mapambano. Si unaona? Watu wote wana ulimwenguni mzima unaona na macho. Kwenye mapambano hivi hawawezi kuweza hata wiki moja. Kwa sababu kila sehemu wakienda kwenye mapambano na wazalendo lazima wapigwe. Lazima wapigwe. Hawana nguvu, yani nguvu yao ilikuwa ile rushwa. Wanatoa rushwa kwa wakuu wa FARDC, wakuu wa kijeshi, wanatoa rushwa, wanaacha, wanakimbia zao. Wanajua mambo ambayo wanafanya kwenye mikataba yao roho roho. Basi Grand Lac 1 TV imesikia kilio cha raia. Grand Lac 1 TV imesikia machozi ya damu ya raia ikimwagika. Inakuja kupaza sauti ili wananchi wa ulimwenguni nzima wasikilize, wafungue macho kwa kutetea nchi yao. Rushwa ina mwanzo na mwisho. Usaliti una mwanzo na mwisho. Leo utakufa, watoto wako hawatakumbukwa. Leo utakufa, wewe mwenyewe hautakumbukwa. Hacha basi hata kidogo ya mazuri, ili ukifa watu wakukumbuke. Tulikuwa na fulani, fulani alikuwa mchapakazi, fulani alikuwa mzalendo. Hiyo ndiyo inastahili. Lumumba aliongoza miezi 6, mpaka kwa sasa watu wanalia, watu wanaongea Lumumba, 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 Lumumba.
Watu ambao wanafanya mazuri ndio watu ambao wanaonekana wabaya. Yaani ni kikundi cha watu wadogo ambao wanajiona wenyewe ndio wana kila kitu. Kwenye milioni 120 watu 1,000 waje kuteka nchi, hiyo haiwezekani. Lazima umsimame kidete kwa kutetea nchi yenu. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yenu. Grand Lac 1 TV inawasapoti wakongomani wote kwa ujumla. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV TikTok, Grand Lac 1 TV Facebook, Grand Lac 1 TV Twitter, Grand Lac 1 TV Instagram. Grand Lac 1 TV, the sound of news.